Kitabu cha Yeremia pale 33 mstari mmoja wa 3. Kumuita Mungu. Kumuita Mungu. Je, katika yale mapito ambayo unapitia, umeishi ukinung'unika, Mungu ameniacha? Umeishi kunung'unika, hata baadhi yenu mnafika mahali mnasema hakuna Mungu. Wengi mnafika mahali mnaenda kinyume na sheria za Mungu. Mungu amesema msiwe na miungu mingine ila mimi, msiabudu wala kuzishujudia, maana yeye Mungu ni Mungu mwenye wivu. Lakini wengi kwa kutomuita Mungu na kwa kutovumilia, mumeanza kwenda kwa waganga, kutafuta mairisi, kufanya ushirikina, ile hali ya kwamba Mungu hamujamuita. Haujapiga magoti umwambie Mungu, ninakuhitaji, ninapitia haya na haya, mimi ni mgonjwa, sina kazi, matatizo, biashara yangu iko chini. Lakini wakati ambapo biashara inakuwa chini, wengi tunashawishiwa, tunakimbia kwa waganga. Wengine tunashawishiwa, tunapewa tuirisi, tunapewa tumaji, tunyunyuzie biashara zetu. Hiyo ni tumiungu, na ya kwamba tunamkasirisha Mungu. Ile hali sikia katika kitabu cha Yeremia 33 kuanzia mstari mmoja wa 3 inasema, niiteni nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Ya kwamba niiteni, ni Mungu mwenyewe anasema. Wapendwa, Mungu sio kama mwanadamu. Mwanadamu anaweza sema niiteni. Wakati ambapo unahitaji msaada wake, ukimuita anakuambia ako meeting, ako busy, ako mbali, sijui anafanya nini. But the moment Mungu amesema niiteni, na anasema nami nitakuitikia wewe binafsi, pasipo kuhusisha mtu mwingine. Wewe ndio unajua shida yako, wewe ndio unajua kile ambacho kinakuuma, wewe unajua kile kinakukula. Wengi badala tuite Mungu tunakimbilia wanadamu. Sijui oh, pastor fulani ako hivi, sijui. No, Biblia inasema wakati ambapo wewe unapitia magumu, Mungu mwenyewe anasema niiteni nami nitaitika. Ni wewe binafsi. Wakati ambapo pazia iliraruka, wakati Yesu alikuwa pale msalabani, ilimaanisha ya kwamba unakubalika wewe binafsi kuenda mbele za Mungu kumwambia matatizo yako na mambo ikuwe sawa. Hakuna ati sijui lazima kuwe na mtu hapa katikati. No. Ya, wahubiri wako pale watu guide, watuelekeze, watusaidie mahali ambapo kuna changamoto, maana Mungu amewapa hekima. Lakini ikifika mahali pa kumuita Mungu, ikifika mahali pa kuomba, wacha hii mambo tunapigia pastor, oh niombee, kazi yangu iko chini. Kabla umpigie simu, jiombee we mwenyewe. Jililie, maana Mungu mwenyewe anasema niiteni nami nitakuitikia. Wewe niite, nitakuitikia. Hajasema ita pastor nitaitikia kupitia kwake, hapana, yeye mwenyewe. Na anasema ya kwamba nami nitakuonyesha mambo makubwa, mambo makubwa, maono. Atakuonyesha, atakufunulia wale marafiki wa ukweli na wale wa kujifanya. Atakufunulia ni vipi utafanya biashara yako ikuwe sawa. Unapomuita Mungu atakuonyesha mambo makubwa. Atakuonyesha, atakufunulia. Atakufunulia. Na anasema ya kwamba magumu usiyoyajua.
Kuna mambo magumu, mambo makubwa magumu ambayo hatuyajui. Hatujui hatima yetu itakuwaje, hatujui biashara itakuwaje, lakini tunapomuita Mungu atatufunulia. Hatujui hawa watoto watakuwaje, wale watoto ambao Mungu amekupa. Lakini the moment you call upon the name of God, Mungu mwenyewe atakufunulia, atakuwezesha, utaweza kuwalea kulingana na njia zake. Kwa hivyo wapendwa, tutoe mawazo yetu kwa wanadamu. Maandiko inasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, ambaye anafanya mwanadamu kwa kinga lake, amekwisha kulaaniwa. Lakini amebarikiwa yule mtu amtegemeaye Mungu, ameweka kinga lake kwa Mungu. Wakati matatizo inampata, anapiga magoti, anamuita jina la Mungu, anaita kwa jina la Mungu. Kwa hivyo tafadhali, tafadhali, wacha tumuite Mungu, naye ataitika, maana Mungu sio kama mwanadamu. Mimi mwanadamu ninaweza sema ukiwa na shida niite, lakini wakati unaniita ninakuruka, ninakuambia siko, hata unapata simu yangu ni mteja. But Mungu hakuna siku simu yake itakuwa mteja. Na simu tunampigia Mungu kupitia maombi, kumuomba, tunampitia maombi. Na baada ya maombi kuna matendo, kuna yale matendo ambayo unafanya inavutia uwepo wa Mungu. Ukiwa mtu wa upendo, ukiwa saa zingine hata si lazima uombe. Saa zingine hata ukiwa na shida si lazima uombe. Yale matendo ambayo unafanya na unashout jina la Mungu, atatenda. Wengi ya kwamba tumekuwa tukiomba sana, tunalia, lakini hakuna kitu kinafanyika. Kwa nini? Kwa nini? Mbona? Watu tumeomba, tunalia, tunatoa machozi, tunatoa makamasi, wengine hata tunaruka, tunafanya nini, lakini hakuna kitu kinafanyika. Lakini mwingine anakuja tu anasema, Lord, remember me. Na Mungu anajibu maombi yake. Why? It is because hatujakaa vizuri katika uwepo wa Mungu. Wengi tunamuita Mungu wakati tuko na shida, wakati matatizo imeingia, lakini wakati mambo iko sawa tunamsahau Mungu, hatutaki kusikia mambo ya Mungu. That's bad. Inafaa tukae kulingana na mapenzi ya Mungu. Inafaa wakati ambapo mwenzako ako na shida, feel that problem, msaidie kama uko na uwezo. Kama hauna uwezo, muombe. Lakini wengi wenzetu wako na shida, tunawaangalia tu tukicheka. Na ndiposa hata wewe wakati unapata shida, Mungu anakuangalia tu, anasema sasa huyu. Kwa hivyo tafadhali, tafadhali, tukipata shida tumuite Mungu. Kabla hatujapata shida tumuite Mungu. Wenzetu wakipata shida tufeel hiyo shida, tuite Mungu kwa ajili ya hao watu, naye Mungu atatupigania. May God bless you abundantly. Barikiweni sana.